Watu wanakufa Afrika. Asiyeuawa na vita atakufa kwa malaria, wala atakufa kwa kisukari, atakufa kwa mbu. Afrika ni biashara nono kwa walaji. Sisi tunaiona kama bara la vita. Amka Afrika. Hivi kwa pamba ambazo Afrika tunailima, sisi ni wa kuvaa mitumba wala nguo za watu? Niseme tu hivyo. Hivi kwa misitu tuliyonayo ni kutumia fanicha zinazotoka Ulaya wala China ambazo wametengeneza kwa mbao takataka? Misitu iliyopo, tuna misitu mingi mno. Tunaporwa mchana na usiku tukitazama, sisi kushangaa tu. Hivi kwa mnyama ambao tunao, mifugo tunao, sisi ni wa kuvaa viatu ambavyo vimetoka Itali? Vyombo vya habari kama BBC, VOA, Al Jazeera, DW vimenyamaza kimya. Nje unachukua maji unapeleka bafuni, unaenda nyumbani kuchukua sabuni, unakuta mbuzi kanywa maji, unarejea kachukua maji mengine ukakuta mbuzi kala sabuni. Hivi ndo maisha kweli? Mwisho wake tunahama vijijini tunaenda mjini. Wewe ni veterinary lakini unaishi mjini vipi? Tunasubiri sote kuuzwa wala kununuliwa, sijui niseme nini. Wageni wanafaidika na Afrika isipokuwa Afrika yenyewe. Tuwe na mila na kidesturi ya Kiafrika, ndipo tutakombolewa kifikra. Tujenge Afrika ni moja. Hao wazazi wetu wazee wa kale walianzia Afrika Mashariki, wakasambaa wakaenea Afrika nzima. Sisi tunakwama wapi? Naamini Afrika itakuwa mahali ambapo tunahitaji, japokuwa sio sasa, lakini tupande mbegu ya kizalendo. Tusikubali yale mambo ya kwamba mtu mweusi katokana na nyani. Hapana. Kitakacho kuonesha kwamba hawajakupenda ni kipi? Tizama kwanza, Rais wa Afrika akikohoa check up New York, matibabu ni London, akifariki anazikwa Afrika. Kwa nini? Shetani wa Afrika amejificha kichwani, ndio maana walokole wanamshughulikia, hawampati, hashikiki. Watu wanakufa Afrika. Asiyeuawa na vita atakufa kwa malaria, wala atakufa kwa kisukari, atakufa kwa mbu. Afrika ni biashara nono kwa walaji. Sisi tunaiona kama bara la vita. Amka Afrika. Hivi kwa pamba ambazo Afrika tunailima, sisi ni wa kuvaa mitumba wala nguo za watu? Niseme tu hivyo. Hivi kwa misitu tuliyonayo ni kutumia fanicha zinazotoka Ulaya wala China ambazo wametengeneza kwa mbao takataka? Misitu iliyopo, tuna misitu mingi mno. Tunaporwa mchana na usiku tukitazama, sisi kushangaa tu. Hivi kwa mnyama ambao tunao, mifugo tunao. Sisi ni wa kuvaa viatu ambayo vimetoka Itali. Sisi sote ni maskini Afrika. Kwa nini? Kwenye Afrika ambayo ina uchumi wa kumpea kila mtu ndege ya kwake. Afrika tumepewa kila kitu, tatizo ni kwa kugawana tu. Tugawane vipi wakati sisi sote tunangojea kuombaomba? Kwanza anayeomba haoji ampaye anachukua nini, haoji ili iweje? Habari za maskini kujilisha misituni mwa Kongo sio news. Wakimbizi kujilisha kwenye kambi ambazo zinahudumiwa na UNHCR sio news. Yaani tuseme kwamba sio habari. Vyombo vya habari kama BBC, VOA, Al Jazeera, DW vimenyamaza kimya. Lakini kinachoendelea na sisi tunajifanya kwamba tunakiona, lakini hatukioni. Tizama kwanza nyumbani, choo cha nje, unachukua maji unapeleka bafuni, unaenda nyumbani kuchukua sabuni, unakuta mbuzi kanywa maji, unarejea kachukua maji mengine, ukakuta mbuzi kala sabuni. Hivi ndo maisha kweli? Mwisho wake tunahama vijijini, tunaenda mjini. Wapiga kura wako wapi? Vijijini. Walipa kodi wako wapi? Vijijini. Mjini mna nini? Mna watu wenye hisia. Umesomea kilimo, unaishi mjini, utalima wapi? Wewe ni veterinary lakini unaishi mjini, vipi? Tunasubiri sote kuuzwa wala kununuliwa, sijui niseme nini. Wageni wanafaidika na Afrika isipokuwa Afrika yenyewe. Waafrika tuwe na itikadi ya kizalendo. Waafrika tushikamane kama gundi la moto, hata kama ni mashetani. Tuaminiane hata kama hatuongei lugha moja. Ndivyo alivyovifanya huyu kaka aliyewatimua Wayahudi, Hitler. Aliamini yeye ni dume, akawatimua na kweli kweli wakaangamia Wayahudi. Afrika bila itikadi tutaonekana kama ni pori lenye watu, misitu, chini madini, lakini umaskini hautakwisha. Lakini ukiwa na itikadi, itikadi itakupa dira. Ukiwa na itikadi ya kizalendo, hiyo itikadi itakupa dira. Afrika hatujue tunapokwenda na ndo maana hatufiki. Lakini tunaendelea tu kwenda tena kwa mwendo. Tuko kama tunaota mchana. Lakini jitahidi, ukiota mchana usiku utafanyaje?
Kwa sasa watoto wamekosa akili, wamekosa yani tuseme ladha ya Kiafrika, wamekosa adabu. Watoto wachanga watakutukana mtu mkubwa kama hauna akili kabisa. Tazama gisi Afrika inayotawaliwa. Utamkuta kiongozi mmoja wa Afrika anakula kuku yote mzima peke yake. Tujifunze kugawana. Waafrika tuwe na itikadi. Tutafika wapi tunapokwenda? Basi nimewaamusha tu, sina nia mbaya. Tujue wapi tunapokwenda.
Emet ni ijambo ry'Igiheburayo mu Kinyarwanda risobanura ukuri. Iyo uvuze El Emet uba uvuze ngo Dieu de vérité, bisobanura Imana y'ukuri.
Tumebeba tamaduni za kigeni na kusahau za kwetu, nao wanatuona kama kenge tu. Waliotawaliwa na Ufaransa wanajifanya Wafaransa, waliotawaliwa na Uingereza wanajifanya ni Waingereza, Wakristu wanajifanya Wakristu kuliko hata Yesu. Waislamu wanajifanya kuwa Waislamu kuliko hata Muhammad. Hivi kwenye mawazo kama haya tunaelekea wapi? Tazama gesi tunanunua mitishamba kutoka China kwenye misitu iliyo nchini Afrika. Tumesahau kula chakula cha Afrika. Tumesahau kutumia mitishamba. Kwa nini? Hivi sisi zote tunashindana kujifunza Kichina. Kwa nini tusiseme Swahili yetu? Kwa nini Afrika ndivyo tulivyo? Tumepoteza lugha, tumepoteza tamaduni, tumepoteza kila kitu. Kufuatana na dini tunabaguana, Wakristu na wapagani, wakafiri na Waislamu. Hivi kweli tunafika tunapokwenda? Tutafikaje kwanza? Basi tutumie hata Kiswahili kituunganishe kwenye Afrika yetu. Tuungane kama gundi la moto na mbali tutafika. Basi comment, share, subscribe ili upate makala yetu muda kwa muda. Chao chao.